Jamani, hii ni part 2 ya wewe unayetaka kulodi container, vitu vya kufanya. Nimerekodi ile ya kwanza, watu wengi wameniuliza kwa sababu nimesema siku 30, wanasema inakuwaje siku 30? Kumbe nilichogundua ni kwamba mtu anavyopewa bei haulizi, yaani akipewa tu machaguo ya bei, anapewa bei hii na bei hii, anaangalia moja kwa moja ile ya bei rahisi, anasema nataka hii kwa sababu ameona ni ya rahisi. Inatakiwa uulize kwamba hii inaenda moja kwa moja au haiendi moja kwa moja, kwa sababu kuna meli ambazo zikiondoka hapa China, let's say Guangzhou au Shenzhen au Yiwu au Kachao au Beijing, popote poti yoyote ile. Sasa kuna zile ambazo zinatoka moja kwa moja zinaenda direct mpaka Tanzania, haisimami nchi yoyote. Halafu kuna hizi ambazo ziko kama daladala, zikitoka hapa zinapita taifa jingine, zinapakua na kupakia tena, zinaenda taifa jingine, zinapakua na kupakia. Sasa unapopewa bei, tazama kwa makini na uliza, nataka wewe mwenyewe unatakiwa uchague, unataka mzigo wako uende moja kwa moja au hata ukichelewa wewe hauna shida. Lakini nawashauri chagua ya moja kwa moja, au kama inapita taifa jingine isipite mataifa zaidi ya mawili, kwa sababu ile inayotoka hapa moja kwa moja mpaka Tanzania inachukua siku 16, yaani mpaka unakuja kuitoa container ina siku 26. Halafu kuna hii ambayo ya siku 30 inatoka hapo itapita taifa jingine mpaka inafika Tanzania ina almost ina siku 20, mpaka process ya kuitoa tayari siku 30. Halafu kuna hizi ambazo zinachukua miezi 2 mpaka 3, wengine wameshaagiza mizigo yao mpaka leo ina miezi 5. Hawa miezi 5 wenyewe wana kipengele chao, ni kwamba wao wanakuwa hawajafikisha mzigo wa kontena zima, yaani tuseme wana kontena nusu, halafu anapata mtu mwingine anamwambia, mimi nina kago yangu, leta huo mzigo kwangu tuuchanganye na mzigo CBM kadhaa hapa, tutoe kwa pamoja. Basi naye anamtrust huyo mtu, anampa. Kumbe huyo mtu hata huo mzigo hana, na yeye ndo anaanza kukusanya oda mpaka akapate ya kufikisha ile nusu kontena nyingine, ili mchangie muondoe kontena yenu, tayari miezi 2. Hapo tena akija kubook kontena na yeye anachagua ile kontena la bei rahisi mpaka likafike Tanzania siku 40, miezi 4 tayari. Sasa jamani, tuwe makini kwanza tunapochagua bei. Pili, tujue tunataka kulodi kontena la aina gani, kwa sababu kama wewe mzigo wako hauwezi kujaza kontena la 40 feet, unajaza la 20 feet peke yako bila stress, na unalisafirisha tena bei rahisi tu, si bei ghali, kuliko kupoteza muda kumpa mtu mzigo wako akakae nao mpaka atakapofikisha na ile 20 feet nyingine ili mjumlishe ili iwe 40 feet. Unaweza ukalodi kontena yako ndogo wewe mwenyewe peke yako bila kutegemea mtu mwingine, na mzigo wako ukaondoka vizuri na ukafika haraka. Kwa hiyo tunawashauri tumieni kampuni yetu ya Zabeo Trading Company Limited. Tutakupa hizi elimu, yani utasikiliza hii video, lakini pia unapokuja kulodi container na sisi tutakupa hii elimu, utaipata kwa mapema na mzigo wako tutakupakilia kwa wakati na utafika Tanzania kwa wakati. Wateja wetu wote kwanza wanakuwaga wanabaki kwenye mshangao. Mzigo tukishapakia, baada ya wiki 2 tunamkumbusha kwamba unatakiwa sasa ulipie kontena, limekaribia kufika. Anashangaa, we, sasa hivi tu limekaribia kufika, anambia lipia, kontena limefika. Na tarehe ambayo sisi tunakuambia kwamba tarehe fulani kontena itakuwa Tanzania, ikifika hiyo tarehe tunakuambia kontena liko tayari Dar es Salaam. Anza process tu ya kulilipia, uende ukauze mzigo wako. Tuchagueni sisi, tutakupa elimu na mzigo wako utafika kwa wakati. Tutakusaidia pia na kuangalia mizigo yako, kukagua na kila kitu. Asante.